Guys, welcome back again to Cyntah's Corner. Subscribe, like, comment and share. So wacha tuingie straight kwa video. Sitaki niwapoteze time yenu. Sijui kama umeona hiyo reaction ya Diana Bahati ama Diana Marua ama Dee ukipenda. After wale watoto wengine ma siblings wa Bahati wamekuwa introduced and wameonyeshana mpaka ma talents. The reaction ya Diana Bahati, yo, very sweet sweet reaction from Diana Marua. Guys, nitakuwa naenda kuwaambia vile amesema and how she reacted. So stay tuned till the end. Don't click out of this video without watching till the end. So guys, mliona juzi, sitaki nirudie hii story tena. You know, repetition kila wakati haibambi. Mliona hiyo story yote, mkaona vile kulienda, mkaona watoto. And hata before tuendelee na hii video guys, kuna comments nataka kidogo, I just wanna answer wale watu ambao nimeona wana raise hizo maswali and nilicome across this comment ilikuwa inauliza, kwani huyu mama naye kwani alikuwa anazaa watoto kila mmoja wao na baba yao? Kwa sasa Bahati ni mkubwa alafu watoto ni wadogo. Guys, first of all, Bahati si mzee sana and watu wengi wanaona like huyu mama kuna venye juu ya wale watoto, alafu wakipiga hesabu ya pia kuna ule msichana mkubwa, mama huyu the alleged mother wa mama Bahati alisema that huyu msichana mkubwa alimpata akiwa, was it 18 ama 21 if I'm not wrong. Wenye mlisikia vizuri ama wenye mnakumbuka, mimi nilisikia but nilisahau. Alipata akiwa mdogo sana. So hata sasa kuna mtu ako 22 na alipata mtoto wake akiwa 15. So wakilinganishwa na yule mtoto wake wanakaa ni kama ni ma siblings, si ndio? So ule msichana mkubwa vile alimzaanga alimrudishanga kwa mama yake, ndio akakuja akapatana na baba ya Bahati, wakakaa pamoja, ndio wakapata ule mtoto sasa Bahati. Then from there you know what happened, wakakuja kukaenda vile kulienda, akapeleka mtoto wake kule and sasa akabaki hivyo. So guys, unajua like hata nyie mnaonanga, unaweza pata mama ako na mtoto ako form 4 na saa hiyo ako na katoto kingine kadogo kananyonya. So unapata wale watoto wakiwekwa pamoja, unasema hapana, hao watoto si wake. Hao watoto si wake. Haiwezi kuwa kuna mtoto ako form 4 alafu second born ako ananyonya hata hajaingia shule. It happens guys. Maybe huyu mama after venye baba Bahati alipass, okay, vile waliachana and kukakuwa kukaenda vile kulienda, maybe huyu mama alimove on na akakaa sana like akatake long kitambo tena aanze kufikiria mambo ya kupata watoto wengine. And huyu mama hata si mzee by the way, she is not that old, si mzee, si mzee, hata sidhani kama hata kama amefikisha 40 hajapitisha, hajafika hata 48 hapo 49. Sijaona akiwa mzee. Wale watoto ni wake, na imaanishi that juu ako nao watoto ati alizaa na baba different different. Watu tuwachange saa ingine tuna exaggerate, saa ingine tuna jump into conclusions. Hapo kwa watoto wacha, najua hizo maswali zote atakuja kuulizwa. Na sijui hao mablogger, okay, hao watu wana interview ni kwa nini wanasaa kuuliza ile swali. Like the lady is not that old. Hata Bahati mwenyewe si mzee. Bahati hata hajafikisha 35. Bahati ako hapo 33. 33 hapo hivyo. Hapo tu 33. Si mzee Bahati. So hata ukiangalia ile gap iko pale na ule si alisema kuna watu wakubwa wawili wawili, amebaki na watoto watatu kwa nyumba. So you see iko possible hivyo, kuna uwezekano hivyo ndo kulienda. So wacha tuingie kwa Diana Marua. So after watoto, okay, after madhe kufanyishwa interview, watu wakaenda kwake wakaonyesha na house tour, and first of all the mom is, yani she's clean bana, she's organized. Mliona hiyo nyumba vile ni safi. Yes, ni kadogo, ni kadogo tu, lakini kamepangwa kakapangika vizuri sana. Yani hata ukiangalia walls zimewekwa tu curtains, kuna kaa huwezi hata sema anaishi kwa slums na vile amepamba ile nyumba. Hmm? Ni msafi sana. And you know cleanliness is what is next to godness. Sijui Hivyo kitu kama hiyo. So after hiyo story imeenda, Bahati amefuatilia pia, msione amenyamaza ati amenyamaza. Bahati ni vile ako na mambo mengi yenye iko mbele yake, kuna mambo anapanga. Na mnajua pia kuna issue ilikuwa imetoka ya mtu anajidaisha ndio baba Malaika, si mwingine anajitokeza ndio mama Morgan. Hizo story zote zinatokea, alafu hapo kuna mama mwenye anadai ni mamake, alafu pia anapanga mipango ya harusi ni nini. Yani hii kitu ilipata Bahati akiwa ile time hizi hata ji excuse kidogo kupata nafasi hata hivi kidogo hivi. Alafu pia majob huku na huku. So hata msione amenyamaza, ni kama anaonanga kila kitu ambacho kinaendelea. Na very soon atakuwa anakuja kuongea. Lakini for Diana alireactia hii story. And by the way alibambika sana vile aliona like hao watoto wanashare vitu in common na Bahati ni wasanii. So alipata at least ile nini ya kusema kuna uwezekano, yani nini inaendelea kuongezeka. Ile ma ops, ile mtu anasema like hao ni watu, we hao ni masiblings wa Bahati, zinaendelea kuongezeka kwa watu. Like hata nyinyi vile mliona wale watoto ukasikia wako na talents sijui za kuimba nini nini, hata uli feel like we kuna uwezekano we huyu wanaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa mama anasema kitu ya ukweli. So but Diana was, the reaction was so sweet, so priceless and everything, and akasema that yeye wacha pia apange pange mambo zake tu pole pole, itakuja as a surprise to everyone. Yani kitu amepangia umadhe, ile surprise amepangia umama. Na unajua, wacha niwaambie kitu moja, wacha niwaibie siri. Bahati maybe wamepanga na huyu mama waende wafanye DNA chini ya maji. Si unajua ma content creators wafanye DNA chini ya maji, si watarecord na watakeep hizo ma videos. After that Bahati apate nafasi aende atoe wimbo chini tu ya maji. DNA si washafanya chini ya maji, wameenda ametoa wimbo, then sasa organize. Si unajua vile wanapiganga watu ma surprise kwa channels zao, ati at this time, on this date at this time kuna big surprise. Hey my lord, at surprise, big surprise from the Bahatis. Mkikuja kushtukia ni surprise gani, kumbe ni mama amekaribishwa, na itakuwa sherehe ya kufana sana na kufurahisha. Itakuwa furaha kukaribisha mama nyumbani. Of course tunajua yani hawatamkaribisha kukaa pale, watamtafutia nyumba. Wale watoto talents zao zitakuwa nurtured, but kwanza atachukua the boy and make sure amekapeleka studio and everything. And itakuwa familia moja yenye furaha, na gari bado inakam, so tukue wapole, tuache kuharakisha mambo mingi, oh sijui nini. Yani watu tu wako na mambo mingi, alafu conclusions kila wakati. Tuache tu mambo mingi, tutulie, let's just wait. Si muliona hata hii story vile kitu ilitokea, Bahati alireact immediately. Maybe tuseme sahii ameshikana, kwa kama angekuwa ameshikana angekuwa anaongelelea hizi vitu zote. Mnajua Bahati, si ati mmemjua jana, mnamjua tu. So guys, that is it for the video. Stay tuned for the next video and let's meet again. Bye bye.